Wenyewe? Ehe. Ni mimi. Jamani, samanini sana. Ehe. Mzigo wenu ule pale?
Eh?
Tumeuburuza, tumefikisha mahali salama.
Mmeniambia mniombee, mmeona sasa.
Ah, shemeji huyo. Haya, safari wapi tena? Najua lote hili joto kali shemeji yangu.
Hai, shida yangu umeiona huko.
Unajua shemeji zangu akili zako nakuwa kama watoto. Unajua mtoto anaweza akafanya kitu fulani hapa na muda huo akaja kuuliza bwana, hivi kuna kitu fulani hivi hivi kilikuwepo au kilikuwepo kati ndo kakifanya. Na sina maana mbaya. Maana yangu ni kwamba kitu ambacho unakiulizia unajua kabisa fika mume wako wapi ambapo anapatikana. Hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukahangaika kumtafuta mume wako zaidi ya kwenda huko kwenye vilabu vya pombe.
Yaani shemeji, unavyoniona hapa mguu huu, nimetoka huko huko. Nilivyokuona wewe nikaona afueni, labda umekutana naye uko njiani umembahatisha.
Ah, hapana. Kiukweli mimi sijabahatika kuonana naye. Na yawezekana wakati hapo unamtafuta labda mmepishana tu njiani. Kwa hiyo cha kukushauri na cha msingi, nenda nyumbani kwako, yawezekana naye kashatangulia nyumbani, utamkuta mume wako. Hakuna sehemu yoyote ambayo anaweza akaenda zaidi ya kutoka kwenye hivyo vilabu vyake na kwenda nyumbani. Kwa hiyo nenda nyumbani utamkuta. Sawa shemeji yangu?
Nende kwangu mimi. Ah, shemeji, mimi nishaona huna msaada na mimi.
Eh, mimi leo hiyo.
Wewe kazi njema. Ah.
Haya, mke maarufu kijiji hiki, mke wa Masele.
Hii sio situation ya kawaida. Yaani kama mwanaume unajitambua.
Yaani mwanaume atakuja kuniua kwa namna mengi jamani. Yaani umlango mdogo atanzeesha.
Alafu binadamu wamechafukwa na roho, hawezi kuangalia.
Ha!
Si unaona?
Hey. Yaani jamani.
Nimekwambia yupo.
Ha!
Ona sasa.
Jamani kweli jamani jamani jamani. Ha!
Wewe mtu unalala kama hivi.
Rana zingine hizi sio za ukoo. Wewe, hey.
Usimpige sasa, tulia kwanza.
Hebu amka hapo, amka, haya amka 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 amka. Amka wewe. Hey, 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 niangalie.
Usimpige sawa, wewe mwachie kwanza. Sasa hivi unajua sio yeye huyo. Kuna vitu vinamcontrol hapo.
Wewe, hebu kaa vizuri. Hivyo unanisikia?
Je.
Amka.
Shem, mwamshe taratibu, usikie.
Yaani wahudumu hapa.
Yaani sasa hivi relax kwanza, sawa?
Amka vizuri.
Huyu kuna vitu vinamcontrol, yani sio yeye.
Mko wapi?
Kwa hiyo inabidi uende naye taratibu tu, sawa? Hivi wewe maisha gani unaishi lakini wewe?
Pombe mmelipa hela ntayari, nipe change yangu.
Kwa mimi mhudumu wako, si ndio?
Ah, ngoja Shem, sikia, usimpige.
Wewe mimi mhudumu wako, mhudumu wako mimi, mimi mhudumu wako wewe.
Shika kwanza. Usimfanye hivyo utamuumiza. Shem.
Hivi aibu gani naletea wewe jamani, si ulikoje ili mwanaume ili jamani ili.
Ah, Shem usifanye hivyo utamuumiza. Umesikia? Huyo sasa hivi hayuko sawa.
Jamani, mnauza pombe mpaka mnashika masikio.
Sawa.
Kwa mimi mhudumu wako, si ndio? Eti wewe mimi mhudumu wako.
Ete
Eh?
glasi iko wapi? Glasi.
Mimi mhudumu wako.
Eh?
Naongea na mimi mhudumu wako.
Nani?
Mimi.
Wahudumu hapa wakorofi takuwa siji.
Wa Masele. Shem, ongoza njia tuondoke. Masele, inuka tuondoke.
Niache kwa.
Inuka tuondoke, nikuache nini? Wewe unaona kama uko chumbani hapa, si ndio? Hem, twende kwa, acha ujinga wako.
Ngoja.
Hem, angalia basi. Sasa unajua kulala huku, unaona kama uko ndani hapa, si ndio?
Nakwambia pisha mlangoni. Disco nimetoa hela, sidaiwi. Pisha lingine.
Umeona sasa mume wako kumbe jana alikuwa klabu. Unamuona mambo yake analeta mapicha picha. Huko polini, huko angalia huko polini, mbona uelewi Masele huko polini?
Bwana, watu wanaruka walete nikaruke nao.
What? Oa.
Shemeje, huyu atakuchelewesha. Naomba tumbebe kwa hisani yako tumfikishe nyumbani tu hapa.
Ah, sikia, ongoza njia. Basi wewe ongoza njia, ongoza njia.
Naenda toilet kama ndogo.
Oa Masele. Masele.
Bwana huku wewe huku huku.
Masele, mimi nitakuja kubeba afu tena kama nakudharaulisha ujue mtaani hapo, umeshanielewa?
Bauza, hapo wewe nishakununulia bia nyingi umekunywa na kwambia tukalale unayeyusha.
Huku bwana.
Tulia hivyo hivyo.
Shem, sikia, ongoza njia.
Wewe
Shem, ongoza njia, huyu atatuumiza kichwa. Tuondoke, twende, twende.
Hivi huku
Twende, tangulia wewe, ongoza njia twende.
sijamaliza bia.
Oa Masele, nitakuja kukubwaga chini.
Sijachukua change yangu.
Nitakuja kukubwaga chini, tulia Masele.
Niache.
Nitakubwaga chini ujue unaonekana kudhalalisha ujue mtaani hapo. Twende, twende, twende wewe. Twende.
Wewe bia yangu, unataka kunywa bia yangu ngoja nani pombe ya. Jamani siku hizi siji tena.
na mengine
Oa Masele.
Disco gani?
si ikoje jamani. Ka! Tunaolewa na zahama za dunia siye jamani.
Afu wewe silali nawe leo. Ngojea nitakuua, niachie.
Amuone nani?
Niache.
Pombe gani hizo mume wangu? Kweli umekuwa mtu wa kulewa kufika stage hiyo jamani? Wewe umekuwa mtu wa kwenda kulala pale kwenye majani vichakani. Eh? Je, ingetokea wanyama wakali wakakuzuru?
Sasa mke wangu wa wadudu si ndo Mungu kaumba, si ndo walinzi wa porini. Sema sasa. Huyo mke wangu. Mke wangu.
Hivi hata ufikiri jamii inayotuzunguka inatuchukuliaje? Kijiji hiki jamani. Umesahau kumbe tuna ndugu hapa, wanatuangalia.
Wewe mke wangu mimi mwenyewe kwanza sikutegemea yale yaliyotokea. Kwanza naomba nisamehe tu mke wangu. Kusema kweli maji yalizidi unga. Mimi kufikia hatua ya kulala sehemu kama ile, mwenyewe nimejifikiria hivi, pale hawajapita watu wakaniona pale. Au nini imekuwa kwanza? Maana unajua dharau hizi unajua mtaani.
Hata isitoshe, wewe mwenyewe unajua kwa hali ya nyumbani ikoje. Umeondoka tangia asubuhi. Kweli? Mimi nimesha kushindia uji mimi, wa kushindia uji mimi.
Sasa mke wangu, kweli nimekiri nimekosa, naomba nisamehe. Haitaweza kujitokeza tena swala kama hili. Mimi mwenyewe sijapenda kwa mke wangu kuuzi kama vile dharau hizi. Mimi naomba tu nisamehe, nitazingatia siku nyingine. Hii haiwezi kujirudia tena. Nisamehe kweli mke wangu. Fedhea hii.
Yule kijana, yani kijana isingekuwa yule kijana sio ingekuwaje mume wangu. Ningeweza kukubeba kweli mimi kufikisha mpaka hapa.
Pole mke wangu. Mimi mwenyewe sijapenda. Sameheana kwa yote yaliyotokea. Haki ya Mungu.
Sasa sikiliza mume wangu. Kuna uji humo ndani. Naomba basi nikakuchukulia uje kunywa.
Sio mbaya. Nitashukuru mke wangu kwa sababu nao hilo ni muhimu, niweke fiti mwili. Nashukuru ulichonifanyia. Nakupenda. Tumegongana. Tumegongana hapo. Au tumegongana. Mke wangu wapi? Yaani maana yetu tumegongana tita.
Ah, dume la pwani.
Aha.
Nakuona bwana upo kwenye mahesabu yako kama kawaida yako.
Bwana, wajua wenyewe wanasema bwana, mali bila daftari hupotea bila habari.
Ni kweli kabisa.
Hapa ndo.
Unajua wanaweza kukwambia katika siku moja unaweza kutumia 100,000 nzima na hata hivyo ishaisha mwenyewe usielewe. Kwa kidogo ukiwa na mahesabu yako hata bajeti zako jinsi zinavyoenda unajua jinsi gani ya kuzipangilia. Hilo unalolifanya ni zuri sana.
Bo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe wangu. Ah, samahani bwana, si unajua tena kupitiwa. Ah, kwanza nisamehe sana kwa kupotezea muda wako na kukuvurugia bajeti zako ambazo unaziandaa kwa siku ya leo. Nilikuwa namuulizia huyu ndugu yangu Masele Chapombe, si umemwona wapi labda?
La nasuma kweli wewe. Yaani wewe waja hapa wewe waja kuniulizia huyo mtu ambaye atumia mkojo wa Filauni kweli? Wakosa kazi za kufanya wewe? Eh?
Ndio maana nimekuomba samahani. Hakuna kibaya ambacho mimi nimekifanya. Ila yule ni ndugu yetu na inavyoonyesha kuna matatizo ambayo yametokea, na ndio maana nimekuja kukuuliza wewe, yawezekana katika pita pita zako labda umemuona.
Yaani ndugu yangu wewe, mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana kweli. Wewe kwani upo naye vipi yule? Wewe wamtafutia nini wewe Masele?
Mimi sina umuhimu naye, lakini mke wake ndo anamtafuta sana. Na hata jinsi anavyoonyesha hayuko sawa. Inaonekana kwake kuna matatizo makubwa sana. Na ndio maana nakuuliza wewe tujue jinsi gani ya kuweza kumsaidia Masele.
Sasa hiyo si kawaida yao wale. Wale kila siku wagombana wale. Wale wapeana matatizo. Yaani mimi hapa duniani kama natamani yule Masele bora hata angetoweka tu. Manake yule hajalana, yule afanya mambo ambayo hata Mungu hayapendezi. Yule apata matatizo, yule ahaha. Ye muda wote yeye hawaza unywaji tu. Ye muda wote yuko tila lila. Hawaza vitu vile wenyewe aita mkojo wa Filauni yule. Asubuhi apiga mkojo wa Filauni yule. Mchana yeye mkojo wa Filauni. Jioni mkojo wa Filauni. Usiku alalia mkojo wa Filauni. Yule mimi mpaka napata mashaka yule. Yule awezekana hata mkewe yale mambo yetu yule hafanyi vizuri yule. Hey, sio bule yule.
Sasa tunamsaidiaje? Maana matatizo ndio yameshatokea na yule ni mwenzetu, mwanakijiji mwenzetu. Unadhani akitokea matatizo makubwa hapa nani wa kwenda kutoa pale msaada kwake?
Mimi
Kama sio sisi ndugu zake.
Bwana hapa mimi naona cha kumsaidia yule bora tumuhamishie. Yule tuhamishe yule mwanamke, mtu mmoja abeba yule. Ye mwenyewe aweze kuishi vizuri. Mimi nakamata goma lile au vipi?
Ila nyewe bwana watu wa pwani hamshindwi. Na kwako unaona kawaida kabisa.
Waona?
Lakini ile ni tatizo, inabidi tumsaidie.
Msaidie nani? Yule mlevi yule. Laana kumla nasumaka yule. Sio mtu. Ehe. Bwana cheki kasi ile yule. Si ndo Masele yule? Cheki anapoenda kwa kasi yule. Yule aelekea wapi sijui yule mama.
We Masele! Masele!
Pale waweza kujua na sehemu ya maana kweli, angalia.
Masele! Masele! Wewe uko nakwenda mke wako nakutafuta wewe.
Maona alivyojibu yule.
Asante shehe wangu, asante.
Yule kweli jamani, yule laana kumla na sumaka yule. Bo, kile kizazi kile cha Lucifer kile. Wewe wapata tabu kumtafuta yule. Nenda kwenye ulevi huko, ndio utamkuta.
Ah, subiri kwanza kidogo uje nyewe poe poe kwanza kidogo. Sasa kwa hapa huyu. We mme wangu. Mme wangu. Mungu wangu jamani. Ukisikia kwa manyanga manyanga haya. Maana hata chelewa kukaa kwenye banda na yeye. Mme wangu. Mme wangu. Aha. Yaani mwanaume ana shingo ngumu kama twiga. Let's see. Huko. Mpuuzi huyu.
Mama mkwe. Vipi?
Yaani wewe tena.
Ndio maana yake, si unaelewa tena?
Wewe si umetoka hapa mguu mosi mguu pili kutembea uwezi. Haya kilichokurudisha.
Yaani mama mkwe acha kabisa, yaani kilichonikuta. Yaani maajabu kweli. Nadhani mwenyewe unajua jinsi gani nilivyokuwa natumia fedha hapa. Mpaka ule muda nilioanza mpaka nimekafikia nikaamua kuondoka niko vile. Mwanao kanimwagia maji bwana. Tena nimepumzika uani, nimejiachia na kula kiyoyozi. Hivi kweli mtu amepumzika uani anaweza kumwagia maji? Mtu yuko kwake. Ana relax. Kanimwagia maji nikasema mke wangu una akili wewe, mtu amejiachia. Hivyo uelewe kwamba mtu anapokuwa anapumzika maeneo kama haya kwake, anafikiria jinsi gani ya mchakato wa kutafuta hela ili wewe ule. Kaniosha kila kitu, nilikuwa na wewe nije kwa mama mkwe hapa. Tubageni kidogo. Tujue tunaishi vipi.
Karibu.
Sasa kusema kweli bwana, mimi hapa nilikuwa naomba tu unazime pombe nne. Halafu unazime na 2000 tu, mwanao anasema ajala. Mimi najua nikitoka hivi nafanya michakato. Unacheka tena? Kwa mimi nishakupa bila kulipa.
Yaani wewe mimi nikukopesha wewe.
Kuna tatizo gani kwani?
Kwa hiyo umejisahau, unajisahaulisha sio?
Unajisaulisha vipi wakati mimi mama nakulipaga wewe? Kwani kuna tatizo mimi na wewe?
Yaani wewe kukopa harusi kulipa matanga. Nani ukopesha?
Usitengeneze mazoea. Kilichopita kimepita.
Sina.
Tuache masiara bwana mama mkwe bwana. Mimi kweli bwana, mimi hapa sijisikii vizuri. Fanya mchakato huo. Mama yangu.
Naomba nisikilize.
Naam.
Unataka kukopeshwa?
Nne, pombe nne na 2000.
Unataka kukopeshwa?
Ndio maana yake.
Upo tayari?
Niko tayari.
Na sharti hili? Hapa nipo mimi mzigo haujaingia. Kwa wanzuki zangu zipo kule kwa Makibonge. Kama kweli unataka mimi nikukopeshe, naomba utoke hapa ukanifuatie mzigo wangu.
Sio mbaya. Mimi leo nitakuwa kitololi chako, mimi leo kila kitu, bajaji, bodaboda, si kilikuu.
Kwa upo tayari?
Mimi niko tayari.
Nenda, ukirudi utachagua. Nikupe wanzuki 4 au 2000. Kwa kupa vyote baba, sahau.
Sawa, kama hivyo mimi nitafanyaje sasa kwa mama mkwe tena?
Hata kama sio kwamba mama mkwe ndo nimekupa, unalipa. Naomba tuelewane hapa.
Sawa, tutaenda sawa.
Utalipa.
Sawa. Tuko pamoja, mimi nitafanya hivyo kwa sababu nakuheshimu, tunaheshimiana, tunalindana kijijini hapa. Usijali.
Kwa upo tayari?
Kabisa, mama mkwe tena.
Ndio mambo hayo sasa.
Sasa shika.
Ndio.
Hii hapa.
Ndio.
Cha kufanya. Naomba ubebe vizuri.
Sasa mimi mtu mzima ananielekeza mara tatu jamani.
Kukuelekeza lazima na kukumbusha.
Unakumbusha vipi bwana?
Shika. Sasa ukija hapa si imemwagika, si imefanya nini sikuelewi.
Kwa hiyo Wanzuki ngapi mshampa maelekezo?
Yaani nishampa maelekezo, wewe nenda nichukulie niletee. Na 2000 yako mimi nakuwekea pembeni. Kwa hiyo utachagua vichupa vyako vinne au 2000 yako. Basi uwai uende na muda, sawa?
Na usijali mama mkongoni kuna tatizo. Kama tulivyoelewana mambo yataenda safi. Mradi tu tumekubaliana basi.
Sawa, ndo nakuhimiza uwai kurudi maana hapa leo sina mzigo kabisa.
Tungi Daily, Tungi Daily, wananiita Tungi Daily, Tungi Daily, wananiita Tungi Daily, Tungi Daily, wananiita Tungi Daily. Nyumbani ni ugali, tembele, nyama yenyewe mpaka mama piga kelele, ila bana agiza mwenyewe bila kwa kwele, yani fulo nipe nilewe, hakuna cha kujipanga dia, wetareta nyagi na amalula, mzuko kipanda na kama tia, sifa za kufunga bando na shikilia, asalalo kwangu pesa karatasi, kazi ngumu natumia kwa wepesi, na stori za kipimbi kukesha kama bundi, utazikuta kwa papalazi, na maneno ya ushindi hakuna kama mimi.
Hujamuona tena?
Huku shemeji, huku.
Weka wazi, no weekend, every day, ukijichanganya lazima utadu.
Huku. Huku shemeji. Huko huko dili naye. Nakuaminia sana shemeji. Yaani maisha ya ndoa bwana ya tabu sana.
Tungi Daily, wananiita Tungi Daily, Tungi Daily, wananiita Tungi Daily, Tungi Daily, wananiita Tungi Daily.
Yaani kila siku eka eka, kila siku eka eka. Aha. Yaani maisha ya watu wengine lakini mimi nakuwa tajiri. Na hiki kijiji nakwambia si hami. Hiki kijiji kina raha bwana.
Sina muda na madem kabisa, steam mpaka nimuone shem kapita.
Hiki kijiji asi hapa. Yaani maisha ya watu wengine wewe unakuwa tajiri.
Show kali yani show za kibabe, leta ujinga nikupeleke mazabe.
Raha sana jamani.
Hakuna weekend, every day, ukijichanganya lazima utadelay. Nashusha kreti kama sijelewi, mfukoni niko fresh gundi achezewi. Tungi Daily.
Mama, mume wangu umemuona?
Wenzako wakifika sehemu hata kama katoka sekunde kusalimia lazima. Kama nimegongo la nyoka, utajuaje? Kwa salamu nayo ni inagomba kwako, sio?
Ah, mambo mengi tusameane. Tunaomba nisamehe.
Sawa, shakusamehe.
Umenisamehe? Yaani mume wangu sijui hata yuko wapi. Na sijui hata ameelekea wapi.
Lakini wewe ulikuja wewe. Nikakwambia kwamba huku sijamuona. Sasa hivi tena unarudi tena.
Sawa, kumpata nilimpata, lakini jinsi alivyonitoroka hata sielewi.
Sasa mpaka anakutoroka yeye kawa mtoto, kawa nani? Wewe ulikuwa wapi na unafanya nini? Wewe yule mumeo unashindwa kumchunga.
Yaani mama ukisikia yani matukio ya kikilikakala ndo mume wangu. Yaani sijui hata alinitorokaje torokaje. Maana mimi niko ndani. Nimetoka tu nje mwenzangu simuoni. Na vile hali yake ilivyokuwa jamani.
Kwa hiyo sasa utamtafutia wapi?
Ah, bwana mama utajua huko.
Sasa uko unaenda kumtafutia wapi? Ndoa, ndoa. Watu na ndoa zenu mjini.